يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحابه أجمعين. قال الله تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك أن نكون من أصحاب النار. فأوصي نفسي وإياكم بتقوى الله تعالى فقد فاز المتقون. Watukufu wa Islamu, na kuhusieni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, nikianza na nafsi yangu kujihusia pia. Min alamati qubuli siyami al-abdi an takuna ahwaluhu al-ibadiyya wasulukiya baada Ramadhana afdalu mimma kana min qabli. Katika alama ambazo ni zenye kuonyesha kwamba mja amekubaliwa ibada zake ndani ya mwezi wa Ramadhani, zikiongozwa na asiyam wal qiyam wal qiraati alqur'aniyya na almaghfira wat-tauba baada Ramadhani, alama zenye kumuonyesha kwamba amekubaliwa haya niliyoyataja miongoni mwa swaumu zake alizofunga na qiyamu swala zake zile za tarawih na kusoma kwake Qur'ani na kuomba kwake maghfira na amali nyingine alizozifanya katika mwezi wa Ramadhani, miongoni mwa subira za hali ya juu Na ibada nyingine, antakuna, ni awe mja huyo, ahwaluhu alibadiya, hali zake za kiibada, utendaji wake wa ibada, wasulukia, na tabia zake na mwenendo wake, baada Ramadhan, baada ya kufanya ibada za mwezi wa Ramadhani, afdalu mimma kana min qabli, kwamba ni bora ibada hizo na tabia yake na uchamungu wake, kwamba ni bora kwa wakati huo kuliko alivyokuwa kabla ya Ramadhani. Hii ni alama ya kwamba mtu huyo kweli amefikia lengo la siyam. Tukumbukeni kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala alipoamrisha ibada hii aliamrisha kupitia aya iliyo katika Suratul Baqara aya ya 183 aliposema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Akatuambia kwamba mmefaradhishiwa kufunga. Hakuishia hapo, na akasema la'allakum tattaquna, ili mpate uchamungu. Lakini katuambia kutiba alaykumus siyam, imefaradhishwa juu yenu saumu, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama ilivyofaradhishwa kwa waliokuwa kabla yenu. Tushaeleza sababu kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala akaeleza na kutupigia au kutupa habari za waliokuwa kabla yetu kwamba nao wamefaradhishiwa, ni kutokana na uzito wa ibada hii, ili tusijione ni wapweke katika jambo hili, na pia tuone kwamba kheri ambayo tumepewa au kheri waliopewa waliokuwa kabla yetu, na sisi tumependelewa pia tukaletewa kheri hiyo. Sasa akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, la'allakum tattaqun, ili mufikie uchamungu, mupate uchamungu. Uchamungu ni nini ndugu zanguni? Ni kufuata maamrisho ya Allah na kuacha makatazo yake, jambo ambalo pengine lilikuwa ni zito katika nafsi, ikaingizwa nafsi katika chuo cha Ramadhani, ikafundishwa uchamungu, subira na ibada za aina mbalimbali. Ndani ya mwezi mzima mtu anajipinda kwa ibada. Sasa huku tukimuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atukubalie ibada hizo na atufikishe katika lile lengo alilolikusudia yeye mwenyewe ambalo ni uchamungu. Sasa ili iwe kweli lengo hilo mtu kalifikia, ni ajione ni mchamungu, hali yake ya kiibada iwe tofauti na hali yake aliyokuwa kabla ya Ramadhani. Hii ni kipimo. Bilidafati, na kwa kuongeza hilo, basi awe pia ni mwepesi mno wa kuziendea ibada, ni mwepesi mno wa kuiendea taa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na pia awe mwepesi mno wa kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ibada mbalimbali, kwa mambo mbalimbali, na mambo hayo yawe katika ibada za faradhi, azifanye kwa ufanisi zaidi kama ambavyo imeamrishwa. Kama alikuwa akichelewa chelewa katika jamaa, basi anawahi katika jamaa. Kama alikuwa haswali jamaa, awe ameshikamana nayo. Kama alikuwa mvivu mvivu wa swala, Awe amepata nishati ya kuswali. Kama alikuwa ni mtu nawafil, zile sunna za rawatibu na nawafil za kablia na baadia na sunna za witri na duha na qiyamul layl, kama alikuwa mvivu mvivu, basi awe uvivu wake umeondoka, badala yake anakuwa mwenye kuzisimamisha kama ambavyo anasimamisha faradhi. Fannafsu allati ta'awwadat, nafsi ambayo imezoea asabra wal afwa watasamuha, nafsi iliyozoea ndani ya mwezi wa Ramadhani subira ile ya kushinda bila kula na chakula unacho kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kujizuilia na matamanio yake kwa mke wake na starehe zake, vyote hivyo akaweza kujizuilia na subira, akasubiri na akawa ni mtu mwenye kusamehe, ambayo katika mambo yaliyokuwa yakimizwa sana ndani ya mwezi wa Ramadhani, al-afwa wa tasamuha, kusamehe kwa aina mbalimbali, na hafanyi hivyo illa ibtighaa marudhati llahi, hafanyi yote hayo isipokuwa kwa kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba nafsi imezoea kufanya kazi hiyo na mambo hayo, basi alaiha antadawama, ni juu ya mtu huyo kudumu ala dhalika, katika hali hiyo. Waman itada albadhala walitaa, na mtu ambaye sasa ameshazoea ndani ya mwezi wa Ramadhani, ambalo ni jambo lilikuwa linahimizwa sana, kutoa kwa bidii, anatoa kikweli kweli. Kuna albadhalu walitau. Kisikia mtu anasifika na sifa huwa yabdhulu malahu, kwamba anatoa kwa wingi sana, anatoa kama vile anafuja, lakini anatoa katika haki, katika mambo ya haki. Hii ndio ilikuwa sifa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa ni mtu wa kutoa sana katika siku za kawaida. Ikifika mwezi wa Ramadhani alikuwa anatoa mwepesi wa kutoa kuliko spidi ya upepo, tunavyosoma katika hadithi, anatoa kikweli kweli. Hili ndio lilikuwa linatakiwa watu walizoee ndani ya mwezi wa Ramadhani. Sasa mtu ambaye amezoea hali hiyo atakiwa kudumu nayo, atakiwa kudumu nayo katika masiku mengine ambayo ni baada ya Ramadhani. Hatakiwi kuiharamishia nafsi yake heri kama hizo ambazo alizipata ndani ya mwezi wa Ramadhani, kwa maana alipata chuo cha kumfundisha ibada kama hizi mwezi wa Ramadhani, atakiwa kuendelea nazo. Hizi ni miongoni mwa alama za kwamba mtu amekubaliwa saumu yake. Ndugu zanguni, tushikamane na hayo. Ama mada haswa madha baada Ramadhan tutaizungumza katika Jumaa ijayo, ili tujipime, tupate tathmini ya nafsi zetu katika kipindi kifupi hiki baada ya Ramadhani. Ama faqad thabata, imekwisha kuthibiti an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, annahu qal, kwamba hakika yeye alisema, man sama Ramadhana, mtu ambaye atafunga mwezi wa Ramadhani, thumma atba'ahu sita min Shawwal, kisha saumu hiyo ya Ramadhani akaifuatishia na siku sita katika mwezi wa Shawwal, ndani ya mwezi wa Shawwal, kana kasiyami dahri, mtu huyo atakuwa kama kwamba amefunga dahri. Waqad fassara dhalika an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam amefasiri Nini maana ya dahari? Nini baada ya dahari? Akasema kwa kauli yake, man sama sittata ayyam baada alfitri, mwenye kufunga siku sita baada ya kufungua mwezi wa Ramadhani, kana tamama sana, mtu huyo anakuwa amekamilisha saumu, yani kafunga mwaka mzima. Ndio maana ya dahar. Katika hadithi maarufu, man jaa bil hasana falahu ashru amthaliha, mwenye kufanya jema moja anaandikiwa mema 10. Fanya jema moja unaandikiwa mema 10. Wa fi riwayatin, na katika upokezi mwingine, jaala Allahu alhasana, Allah subhanahu wa ta'ala ameufanya wema biashri amthaliha, kwa mfano wake huo wema anamwandikia mema 10 kama huo wema mmoja aliofanya. Fashahru, mwezi huu mmoja tuliofunga ambao una siku 30, bi asharati ashhur, unasimama kama kwamba ni miezi 10, kwa sababu jema moja unaandikiwa 10. Kwa hiyo ulipofunga siku moja zilikuwa zinaandikwa siku 10. Ulipofunga mwezi mzima zilikuwa zinaandikwa siku ngapi? Miezi 10. Miezi 10, siku 300. Wasiyamu sita, na saumu ya siku sita ile tamamu asana, inakuwa imetimiza mwaka, kwa sababu ile siku sita itasimamia miezi miwili, itasimamia miezi miwili, na mwaka una miezi 12. Kwa hiyo hapo utakuwa umefunga mwaka mzima, utakuwa umefunga mwaka mzima. Tafsiri ya hili tutaizungumza baada ya muda mfupi. Aqulu qawli hadha wallahu a'lam. Alhamdulillah nahmaduhu wa nusalli ala rasulihi sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Hibati fillahi usi nafsi wa iyyakum bitaqwallahi ta'ala faqad faza almuttaqun. Watukufu Islamu, akusieni tena kumcha Allah subhanahu wa ta'ala bila kusahau nafsi yangu. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, qala Allah ta'ala, hadithu al-Qudsi, kullu amali ibn Adam lahu illa siyam fa innahu li wa ana ajzi bihi yad'u ta'amahu wa sharabahu wa shahwatahu li ajli fa innahu li. Hadithi al-Qudsi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, amali zote za mwanadamu anazozifanya anajipimia mwenyewe, kwa sababu anajua nikifanya hiki nitapata hiki. Kwa hiyo ni yeye mwenyewe kufanya bidii apate nyingi, kwa maana lahu, anazijua ujira wake, na yeye mwenyewe inategemea na juhudi zake za kufanya ibada hiyo ndiyo atapata kiasi fulani cha thawabu. Kwa mfano, anajua kwamba akiswali rakaa mbili za swala za kablia na baadia, anajua atapata nini. Kwa mfano, Man hafadha ala 12 rakaati yaumia bana Allahu lahu baitan fil janna, mwenye kuswali rakaa 12 kwa kutwa nzima za sunna, lakini sio zile za faradhi, za sunna. Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema Allah subhanahu wa ta'ala anamjengea mtu huyo nyumba peponi. Sasa hapa unajua kwamba nikifanya hivi napata nini? Rakaatain kabla alfajiri, rakaa mbili kabla ya swala alfajiri, ambazo pia Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema rakaatai alfajiri khairun min ad-dunya wa ma fiha. Hizo tu rakaa mbili za kabla ya alfajiri ni bora zaidi kwa mtu, yani ujira wake ni mkubwa zaidi kuliko dunia na vilivyomo. Hapa ushajua kwamba kumbe mimi nikijitahidi nikaswali rakaa mbili kabla ya ile faradhi ya alfajiri, kumbe ninapata ujira mkubwa kuliko dunia na vilivyomo. Ndugu zangu, dunia ina vitu vingapi? Ina mali ngapi? Dunia ina mali ngapi? Nyingi, hazihisabiki. Kwa mali hizo za dunia ndio watu huuana na kutoana ngeu na kubezana na kupotezana na kudharauliana na kutokanana kwa ajili ya hii mali hii ya dunia, ambapo huyo mwenye kumpiga mwenzake ampiga katika kutokana na kijisehemu tu cha utawala. Watu wanapigana na kuuana kutokana na uwenyekiti wa kijiji, uwenyekiti wa kijiji. Watu wanapigana na kuuana na kufanyiana uchawi kwa ajili ya nini? Ya udiwani na ukurugenzi na ukuu wa wilaya. Sikuambii ukuu wa mkoa na urais wa nchi, wanafikishana wapi? Hiyo ni Tanzania tu. Dunia ina kama Tanzania mara ngapi? Je, hiyo Tanzania ina nini ndani yake? Kuna vitu vya thamani mpaka mtawala mmoja alikuwa akisema nchi hii ni tajiri kuliko nchi nyingine, ina Tanzanite ambayo haipatikani katika nchi nyingine yoyote isipokuwa Tanzania tu. Madini yenye thamani sana. Hiyo ni moja miongoni mwa vitu vilivyomo. Kuna mambo mengi mengi mengi. Kipande hiki cha Tanzania tu, kipande hiki cha Tanzania tu, watu wanapigana mpaka ukuta unajengwa huko Mererani ili watu wasitoroshe madini hayo. Sasa dunia nzima ina Tanzania ngapi? Nyingi mno. Wewe uipate dunia yote na vilivyomo kwa rakaa mbili tu nyepesi za asubuhi. Lazima uamini, ujue hii ni kweli. Waipata wewe dunia na vilivyomo kwa rakaa mbili za asubuhi. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yeye mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hizi haziachi, mahma kana haluhu, vyovyote itakavyokuwa hali yake haziachi, hata akiwa safarini. Na zikimpita siku moja ameamka amechelewa, wakati wa swala umefika, wakaribia kuondoka, anakwenda kuswali rakaa, anakwenda kuswali swalata alfajiri faradhi, kisha anakuja kuzilipa, kuziswali baada. Na katika sunna hakuna baadia ya swala ya alfajiri ya subuhi, hakuna. Lakini ashawahi kuswali zile, kuzileta pale kutokana na thamani yake, hataki kuzikosa hizo rakaa mbili tu. Mtu anajua kwamba kumbe nikiswali rakaa mbili napata dunia na vilivyomo, tena ni bora kuliko, sio ni sawa, kuliko dunia na vilivyomo. Hivyo ndivyo ilivyo rakaa mbili za kabla alfajiri. Halafu na arba'a rakaati kabla dhuhur, na rakaa nne kabla ya dhuhuri, wa rakaataini baadahu, na rakaa mbili baada yake, baada ya dhuhuri. Hapo ni rakaa nane, mbili za kabla ya alfajiri na nne za kabla ya dhuhuri zinakuwa sita.
na mbili baada ya dhuhuri zinakuwa 8. Rak'atayn baada al-maghrib, na rakaa mbili baada ya magharibi. Halafu warak'atayn baada al-ishai, na rakaa mbili baada ya swala ya isha. Hizo ni 12. Kwa ajili ya kuzifanya hivyo, Muislamu muumini ameahidiwa kwamba anajengewa nyumba peponi. Hapo anajua kwamba nikifanya hivi basi ninapata nini, na amali nyingine nyingi huwa mwanadamu anajua. Kwa hiyo hizo zake ni uamuzi wake na juhudi zake. Illa siyam, isipokuwa swaumu, fa innahu li, hiyo ni yangu mimi. Huyo ni Allah ndiye anasema, wa ana ajizi bihi, na mimi ninamlipa, ndio nitamlipa huyo mtu. Yaani kwa maana simwambii nitamlipa nini, mimi ndio najua nitamlipa nini. Kwa sababu gani? Yadau taamahu wa sharabahu wa shahwatahu liajili, kule kuacha mtu chakula chake na kinywaji chake na matamanio yake kwa ajili yangu, hiyo mimi najua nitamlipa nini. Katika aya ya Qur'ani Allah subhanahu wa ta'ala anasema, innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisabin, kwa hakika si vinginevyo wenye kusubiri watalipwa ujira wao bila hisabu, bila hisabu. Na ndani ya somo kuna subira ya hali ya juu kuliko sehemu nyingine zozote. Kwa hiyo inaingia ujira wa aina mbalimbali. Asabru thalatha, na subira ziko aina tatu. Asabru ala taati llahi, kusubiri ukajikita katika taa ya Allah, huondoki, ukasubiri humo humo tu. Wasabru anil maasiyati llahi, na mtu akasubiri kutokana na maasi ya Allah, hayaendei na yako waziwazi kama tunavyoyashuhudia siku hizi, lakini anajizuia, anasubiri, pamoja na kwamba amemzunguka na watu wanastarehe katika maasi, yeye anaonekana ni mtu hakir, mtu wa hali ya chini kweli kweli, anajiepusha na starehe za dunia kama zinavyoitwa. Wasabru an aqdari llahi almu'lima walmun'ima, na kusubiri kutokana na kadari za Allah zilizokuwa tamu na chungu. Ama sabr, kusubiri katika kadari tamu, ni kwamba anapopata kheri yoyote ambayo ni kadari tamu, atimize wajibu wake katika kheri hiyo, amshukuru Allah, aitimizie yale yaliyoamrishwa kuyafanya, sio muasi Allah kutokana na neema ile aliyoipata. Ama kusubiri katika kadari chungu ni pale unapopungukiwa, umepata hasara ya biashara, umefiwa, unauguliwa, umeamka huna kitu, kawa wewe unafanya subira, wala hutumii njia mbaya ya ulaghai katika kujikusanyia au kujipatia pesa, ukasubiri katika hali hizo. Hizo ni subira aina tatu. Kwa hiyo wenye kusubiri hulipwa ujira wao bila hisabu. Sasa niliposema kwamba al-ashru bi ashri amthaliha, haina maana kwamba tumetaja malipo ya saumu, la, tumetaja kwamba mtu akifunga moja anaandikiwa saumu ngapi? 10. Akifunga mwezi mmoja anaandikiwa saumu ngapi? Miezi 10, ambao ni siku 300. Akifunga sita Shawwal, saumu sita, anaandikiwa miezi miwili. Hapo imekuwa miezi 12. Ndio maana ya Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man swama sita min Shawwal, sitata min Shawwal, man swama baada Ramadhani sitata min Shawwal, kaannahu au fakaannama swama dahra, fakaannahu au kasiyami dahri, ni kama somu ya dahari.
Dahari ikasemwa ni mwaka mzima, ndio tafsiri Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyoitoa. Mwaka mzima una miezi 12, siku 360 mwaka huu wa Kiislamu. Sasa unaandikiwa thawabu za siku 360, na Allah subhanahu wa ta'ala hajasema kwamba ni kiasi gani. Yeye asema mimi ndiye najua nitalipa nini. Ikiwa katika hali za kawaida, ibada za kawaida kama ibada tu ya rakaa mbili kabla alfajiri ni dunia, ni bora zaidi kuliko dunia na vilivyomo. Nini dhana yako juu ya ibada hizi? Nini dhana yako? Kwa hakika hii ni neema ndugu zanguni, tena neema kubwa ya mtu kuwafikishwa kufunga mwezi huu wa Ramadhani akaumaliza, halafu akaafikishwa kufunga hizo sitata min Shawwal, siku sita za Shawwal. Huyu ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala atakubali saumu yake, kwa kweli ni mtu mwenye kheri kubwa. Ndio maana mna mambo mazito sana mwezi wa Ramadhani. Man sama Ramadhanan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Kwa nini? Walima la? Kwa nini asifanyiwe hivyo na wakati Allah subhanahu wa ta'ala kaweka mambo mazito sana ndani ya mwezi wa Ramadhani? Hakuna kipindi ambacho al-la'natu Allahi alaihi anafungwa kukuepushia vishawishi. Siku zote anakuterezesha na kukuangusha na kukusumbua ndani ya mwezi wa Ramadhani. Ibilisi wa maradatu aljinni, maradatu ashayatin, Ibilisi na hao waliopindukia mipaka katika majini wanadhibitiwa, ili wewe kukupa fursa ya kuyapata yote haya ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameahidi. Kwa nini tusifurahi siku ya Idi? Na ndio maana baada ya hapo tumewekewa tufurahi. Yaumal akli wa shurbi, ni siku ya kula na kunywa, na yale mazito yote uliokuwa nayo yatakiwa wewe uone ni mepesi. Ulikuwa na mzigo fulani katika moyo wako, pengine juu ya mtu amekuudhi, yani wewe amua kusamehe tu, hata kama amechukua mali yako yote ya dunia, umejitahidi kuirudisha, amekataa, amua kusamehe, tuliza nafsi yako, kwa sababu umepata jambo ambalo ni zito mno. Haina maana kwamba usamehe mali yako iende tu, kusamehe kujiondoshea adha hapa duniani, lakini mali ya mtu haipotei, ipo tu, haipotei. Wewe ni kunyamaza tu, kujiondoshea usumbufu hapa duniani, lakini haipotei. Kwa hiyo ndugu zanguni, hii ni neema ya hali ya juu. Sasa yote haya ikiwa tumeyafanya, tumebeba mzigo wa thamani wa thawabu, ili tujue kwamba tumekubaliwa kweli, basi tunatakiwa kuendelea na hali ya uchamungu katika miezi mingine iliyobaki, sababu itakapokuwa tumekubaliwa somo zetu, tumepata thawabu kiasi hiki, tumeahidiwa pepo na ahadi ya Allah ni kweli, halafu baada ya Ramadhani tu mtu anaingia katika mambo mabaya. Hii ni dalili ya kwamba hapana, hana ule uzito, hajapata ule uzito uliokusudiwa ambao unatokana na hii Ramadhani. Hawezi kuwa mwepesi wa kuingia katika maasi haraka haraka hivyo, na amebeba uzito wa thawabu kiasi hicho, ana silaha ya hali ya juu ya kumpiga Ibilisi aliyoibeba, ni silaha kubwa. Ndugu zanguni, mtu anaweza kujiona ni tajiri hapa duniani, lakini fakiri wa hali ya juu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na mtu anaweza kuonekana ni fakiri mkubwa sana, afqaru nas, ndio fakiri kuliko watu wote hapa duniani, lakini mbele ya Allah ni tajiri mkubwa mno, kwa sababu huyo anayejiona ni tajiri sana kwa kujitosheleza kwa kila kitu alichonacho na mali nyingi sana duniani, mbele ya malakul mauti anahitaji apate thawabu moja. Hakuna mtu fakiri kama huyo, ni fakiri wa hali ya juu. Na yule anayejiona ni fakiri amefanya matendo mazuri hapa duniani, basi mbele ya malakul mauti na mbele ya Allah anakuwa ni tajiri. Kwa hiyo ndugu zangu, tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala Kutokana na neema hii ambayo tuko nayo, na tuitunze. Maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kana yabukuna sitata ashhur, walikuwa wanalia miezi 6 ili wakubaliwe saumu yao, yani kulia kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala awakubalie saumu zao baada ya kufunga. Leo siku ya Idi tu mtu anamwaga kila kitu, yani akishafungua amesahau kabisa, hana unyenyekevu, hamlalamikii Allah na kumuomba ili amkubalie ibada zake. Na pia baada ya miezi 6 walikuwa wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala awafikishe katika mwezi mwingine wa Ramadhani. Ndugu zanguni, hii ni neema ya hali ya juu ambayo tumeipata, na tujivunie na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na bali tuitunze. Tuitunze. Maana ya kuitunza ni kudumu katika uchamungu baada ya Ramadhani. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana taqabbal lana siyamana wa qiyamana wa salawatana birahmatika ya arhamar rahimin. Faqimi salat.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله.
فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله.